Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi a'azzana bil islami wa amarana bitamassuki bihi hatta nasla ila daris salam. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fahayyina ya rabbana bis salam wa adkhilna aljannata dara salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ayyuhal ahbabi wa ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Awalan usi nafsi wa usikum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi wa'lamu anna alfawza liman ittaqa. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, pia vipenzi vyake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake na kwa neema zake na kudura zake adhim. Leo tumeifikia siku miongoni mwa siku tukufu, siku zake Allah Tabaraka wa Taala kuja kutekeleza ibada katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika Ijumaa hii ya leo inshallah tuzungumze maneno ambayo yapo katika Surat Nuh. Surat Nuh, kuna maneno pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza kupitia ulimi wa Nabii Nuhu akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zanguni, katika ulimwengu huu ambao tunaoishi mimi nanyi, katika dunia hii au jamii hii ambayo sisi tunaishi, kuna maneno mawili ambayo huwa yanaituliza jamii. Kuna maneno mawili ambayo yanafanya ulimwengu uwe na amani, au kuna maneno mawili ambayo yanafanya jamii ya mtu mmoja mmoja, wewe na jirani yako, mkawa na amani vizuri, mkaishi vizuri. Maneno mawili. Maneno hayo ni neno samahani na neno asante. Haya maneno ni maneno mepesi kutamka, lakini ni maneno makubwa makubwa mno. Ni maneno ambayo yameokoa jamii isije ikaangamia na maangamizi yoyote. Haya maneno haya, samahani na asante. Haya maneno kwa sisi binadamu, hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya maneno yana daraja kubwa sana. Hili neno asante hili huwa linafanya watu waishi vizuri. Mke na mume wasipolitumia neno asante, basi neno samahani wasipolitumia vizuri ndani kwao pale, maisha yao yanakuwa kila siku ni ya kugombana gombana na yanakuwa hayana amani. Hivyo hivyo mtu na rafiki yake wasipolitumia hili neno samahani, neno asante, basi maisha yao yatakuwa ni ya kuchukiana na kutokuelewana. Hivyo hivyo wewe mja na Mola wako, usipolitumia neno hili kwa Mola wako asante, basi hautokuwa asante au samahani. Usipolitumia haya maneno, basi utakuwa wewe na ghadhabu unaishi na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umekosa adabu na heshima kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana huwezi hata kusema samahani Mwenyezi Mungu, nimekukosea. Sasa maneno haya Ni maneno kwanza yanayoleta amani katika ulimwengu, lakini pia maneno haya, neno hili samahani, ni neno ambalo linaleta faraja, na neno hili Mwenyezi Mungu analitumia kukushushia na kukuteremshia neema zake. Neno hili samahani, Mwenyezi Mungu pia anatumia kutekeleza, hata mvua inashuka kwa neno samahani. Kwa Kiarabu ndio tunasemaje? Tunasema istighfar, astaghfirullah, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha ni neno kubwa. Istighfar ni neno kubwa ambalo linaleta amani kwanza, amani ya maisha na amani na utulivu ya moyo. Ili neno samahani, ili neno istighfar. Istighfari pia wanazuoni wanasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala yarzuquka biistighfar, Mwenyezi Mungu anakupa riziki yake kwa sababu ya istighfar. Lakini sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna aya anasema hivi, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawezi kushusha adhabu, amestopisha kushusha adhabu. Na Ibn Abbas aya hii wakati anaitafsiri alisema kana fi hadhihi dunya amanani, anasema katika dunia hii kulikuwa kuna amana mbili ambazo zinazuia gharika na adhabu ya Mwenyezi Mungu kushuka hapa duniani, kutushukia sisi. Amana hizo ni mbili. Anasema ya kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kuwepo katika jamii, kuwepo katika wale watu ambao walikuwa nao kipindi kile, kutokana na maasi na madhambi ambayo walikuwa wanafanya, Mwenyezi Mungu akasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta ya Rasulallah fihim, Mwenyezi Mungu hawezi kushusha adhabu maadamu tu wewe Mtume Muhammad upo kati yao, unaishi nao, unataamali nao katika maisha mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kushusha adhabu. Lakini amana ya pili ambayo inazuia mimi na wewe tusikutane na adhabu, maana tunafanya madhambi, amana ya pili anasema ni istighfar. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawezi kushusha adhabu maadamu miongoni mwetu kuna watu wanadumu na istighfar, wanamuomba sana Mwenyezi Mungu msamaha. Sasa hizi amana mbili, moja ilishaondoka, amana moja ishaondoka ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imebaki moja, na hii moja ikiondoka, basi hakuna budi sisi kukumbana na ghadhabu na hasira na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amana zote zile zitakuwa zimeondoka. Sasa imebaki moja ambayo ni istighfar, kuomba msamaha, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo punde tumesema tunazungumza kupitia maneno haya yaliyopo katika surati Nuh. Mwenyezi Mungu ananukuu kupitia ulimi wa Nabii Nuh. Nabii Nuh anawaambia watu wake, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Inasimuliwa Nabii Nuhu alikuwa akiwalingania watu wake, alikuwa akiwahubiria watu wake, akiwapa neno la Mungu. Alikuwa akiwaambia muabuduni Mwenyezi Mungu, mtukuzeni Mwenyezi Mungu. Alikuwa akiwaambia mumpokeshe Mwenyezi Mungu bila ilaha illa Allah. Wale watu wakapinga na wakakanusha, na wengine walifikia hatua mpaka wakimuona wanaweka vidole masikioni. Wengine walikuwa wakijifunika mpaka manguo kwamba hatutaki kukusikia Nuhu, unazungumza uporojo gani? Unazungumza utumbo gani Nabii Nuhu? Hatutaki kukusikia. Sasa wanasema kullama kadhabu Nuhan twawilan, walipompinga Nabii Nuhu kuto kusikia na wakapinga amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema wanazuoni kwamba habasallahu alaihim almatar. Kwanza Mwenyezi Mungu alizuia mvua isinyeshe, akazuia mvua isinyeshe. Alafu pia Mwenyezi Mungu akaikausha ardhi ikawa haimei, akakausha na mimea yao, mabustani yao yote waliokuwa wanapanda.
Akakausha kila kitu, kukawa kuna maisha ya tabu. Sio hivyo tu, wa aqama arhamu nisaahum, pia Mwenyezi Mungu akawapa ugumba wale wanawake wao, wake zao wote, wanawake wa pale kaumu Nuh wote wakawa wagumba, hawazai kwa muda wa takriban miaka 40, wakawa hawazai. Sasa wale bwana walivyoona vile, wakaona ada aliyoko karibu sana na Mungu, japo tunamkataa ni Nabii Nuhu, tumfuate, tumfuate tukamuombe, tumwambie bwana, hili jambo hili si la kawaida, mvua hazinyeshi, wake zetu hawazai, mimea imekauka, alafu pia wanyama ambao tunawafuga pia na wenyewe wanakufa na njaa. Twende kwa Nabii Nuhu tumuombe afanye istisqa, afanye dua ya kuomba mvua, amuombe Mwenyezi Mungu Mola wake. Wanasema amuombe Mungu wake atuletee mvua. Baada ya hapo, wale bwana wamekusanyika, wameenda kwa Nabii Nuhu. Wanafika wanamwambia matatizo ambao wameyapata haya. Nabii Nuhu, we, sisi bwana tuna jambo kadha na kadha na kadha, tunakuomba utuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tunakuomba umwambie Mwenyezi Mungu atunyeshelezee mvua sisi ili ardhi tuweze kupanda, tuweze kulima. Nabii Nuhu aliwaambieje? Hakuomba dua yoyote, bali aliwaambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hamna budi ya nyie kuomba sana, mnachotakiwa tu ninyi ni kufanya istighfar, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Alafu akawaambiaje? Yursili samaa alaikum midrara, mkimuomba msamaha Mwenyezi Mungu atafungua milango ya mbingu, mvua itanyesha. Wayumdidekum bi amwalin wa banin, na atakupeni mali nyingi kwa istighfari hiyo hiyo, kwa kumuomba msamaha huko huko. Ndio maana mwanzoni tumesema neno samahani ni neno kubwa sana, ni neno ambalo linaleta amani kwa jamii, hata kwa mja na Mola wake, neno hili samahani. Na wengine wanapata riziki zao kwa sababu wapo miongoni mwao au katika ukoo wenu kuna mtu mmoja anapenda sana kusema astaghfirullah. Ndio maana Mwenyezi Mungu anajalia watu wengine tunapata neema kwa kupitia wale ambao wanafanya istighfar. Kwa hiyo neno astaghfirullah ni neno kubwa sana, neno msamaha, kuomba msamaha kwa Mungu wako, hata kwa ndugu yako, kwa jamii inayokuzunguka. Ukiwa ni mwingi wa kuomba msamaha, hili neno linaleta amani kati yetu na linaleta mapenzi. Kwa hiyo Nabii Nuhu anawaambia fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nikawaambia wale watu walipokuja kuniuliza hivi, nikawaambia istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, mmekosea. Muombeni msamaha Mola wenu, mmepotea njia nyie. Innahu kana ghaffara, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mkiomba msamaha atawasamehe. Wayursili samaa alaikum midrara, na atakuleteeni mvua kwa wingi, mtapanda mazao mtapata. Wayumdidekum bi amwalin, pia atajalia hao wake zenu mnaosema ambao hawazai au hizo mali zenu mnasema zimepukutika, Mungu atakuleteeni mali zenu. Wabanin, na mtapata watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhar, pia atajalia mabustani yenu yote yatamea vizuri, yatastawi. Wayaj'al lakum anhara, na atafungua mito yote iliyokauka itapitisha maji, na ninyi mtapata kuneemeka, ninyi pamoja na mifugo yenu. Kwa hiyo istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kwa nini tunayazungumza haya? Ni mafunzo ambayo yapo ndani ya Qur'an, lakini mafunzo haya tumeyasahau. Tumesahau kwa sababu dunia imetudanganya, tumeishika dunia. Angalieni sasa hivi hali ya Iringa, kuna ukame mkubwa sana. Kuna ukame mkubwa sana, kila mtu akitembea anasema maisha magumu, mvua hakuna, jua kali, jua nini. Anakuwa analalamikia zama, na wakati sio zama, ni yeye mwenyewe hajiulizi amefanya nini kati yake yeye na Mungu. Anakuwa anazilalamikia hizi zama, mwaka huu mvua hakuna, hajiulizi ni wakati gani yeye amekaa akarudi kwa Mola wake akamuomba Mwenyezi Mungu, akaomba hata msamaha kwa siku nzima yale alikuwa anafanya, kwa sababu neno istighfari ni neno daimun, ni neno litakiwa lidumu, kwa sababu wewe hapo huwa unakosea asubuhi, mchana na jioni, na hizo siku na huo muda huwa unakosea makosa ambayo makusudi, mengine bahati mbaya, mengine kutokujua, lakini yote haya Yanakuja kufutwa kwa hili neno samahani. Unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, astaghfirullah. Muombe Mwenyezi Mungu, taka istighfari kwa wingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha yako yatakuwa vizuri. Ukijiweka karibu na Allah Tabaraka wa Ta'ala, maisha yako yatakuwa vizuri. Yatakuwa vizuri vipi? Kuna mtu anaweza akaondoka hapa akasema shekhe amesema nikienda kusema astaghfirullah hela zitakuja. Hapana, Mwenyezi Mungu huwa anampa mtu maisha mazuri. Ile shilingi 10,000 ambayo Mwenyezi Mungu tayari kakukadiria kwamba wewe utaipata 10,000 leo, ndio inakutosha kabisa. Lakini sisi huwa hatutosheki kwa sababu hatuna hizo nafsi za kutosheka, kwa sababu hatuna istighfari kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametuwekea nyoyo za kutokutosheka. Kwa hiyo utapata kikubwa, kile kikubwa utakiona ni kidogo. Ndio maana tukipata 10,000 tunataka tufanyeje? Tuongeze, tuongeze, tuongeze. Tunaongeza vipi? Tunaenda kubeti. Tunamuasi Mwenyezi Mungu, alafu 10,000 yote inaisha, hujafanya chochote. Unabaki unanungunika, unasema siku hizi 10,000 sio hela. Ukitoa 1,000 tu imeisha, ukitoa 2,000 tu imeisha. Hapana, ni nafsi ambazo zimebadilika za kwetu, hatuna nafsi za kutosheka. Na huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana kila kukicha tunalalamika kwamba maisha magumu, maisha magumu, kwa sababu tumesahau neno astaghfirullah, tumesahau neno samahani. Hatuombani sisi wenyewe kwa wenyewe msamaha, wala hatumuombi Mwenyezi Mungu msamaha, wala jamii zetu tunazoishi nazo tukichukizana hatuombani msamaha. Tumekuwa ni majeuri kwa Mwenyezi Mungu mpaka sisi wenyewe kwa wenyewe. Na hivi Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anatupa mtihani, anatukumbusha kwa kutupa mtihani kwamba mmeona ukame huo, mmeona jua hilo, mvua hakuna, mmeona maisha magumu, unatafuta kila siku. Rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yursili samaa alaikum midrara, atakuleteeni mvua kwa wingi na mazao mtayapata. Ndugu zanguni Waislamu, neno samahani ni neno kubwa sana, usilichukulie hivi mzaha mzaha, ni neno kubwa sana. Dunia imetulia kwa sababu ya hilo neno. Hata wale Ukraine na nani kule wanapigana, wakitumia hili neno vizuri, wakaombana msamaha, basi kutakuwa na amani. Lakini kila mmoja akionyesha ubabe kwamba kila mimi naweza, mimi naweza, basi hapo hatufiki mpaka atakapojishusha mmoja wetu. Kujishusha kwa mwenzake, ndio hapo utakuta majogoo wawili wanalala kwenye banda moja. Lakini hivi na hivi hatuwezi tukakaa kwenye banda moja kwa sababu sisi wote ni wababe. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kudumu na istighfar. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni tena kama jinsi ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na mada yetu tukikumbushana, kuomba msamaha ndio nguzo pekee ya kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu alijua sisi binadamu ni wakosefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata'u wa khairul khata'ina tawwabin. Wanadamu wote ni wakosefu, hakuna aliyokamilika, wote ni wakosefu. Lakini mkoseaji aliyokuwa bora ni yule ambaye akikumbuka amekosa anaomba msamaha. Hata wakati ambapo unajua hujakosa, omba msamaha tu. Ndio maana hata wengine unakuta katika mazungumzo anazungumza afu baadaye anasema jamani, kama niliteleza hapo mnisamehe, kama nilipatia ahlan wa sahlan. Kwa sababu gani? Kila muda mwanadamu katika hatua zako, maneno yako na vitendo vyako vyote kuna makosa, kuna vingine unapatia, vingine unakosea, vingine unakosea kwa makusudi, vingine bahati mbaya na vingine kuto kujua. Yote haya yanaitwa makosa, inabidi tuyaombee msamaha na tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kama vile tunavyotengeneza urafiki kati yetu sisi wenyewe kwa kuombana msamaha. Tukiomba msamaha, Mwenyezi Mungu atatujalia tutakuwa na baraka katika maisha yetu. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kudumu na neno samahani na watu wenye kudumu na neno asante kwa kushukuru neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin.
Allahumma salli ala Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.